Tunauza vifaa vyote vya ujenzi hususan bati nyeupe za rangi za roofing. Roofing inapatikana kwa wingi zaidi hapa kwetu kwa sababu watu wameipenda, wameipokea vizuri. Kila anayekuja tunamtajia tulizonazo, lakini sana anachukua bati ya roofing, ni nzuri, imekubalika. Kuhusu ubora, roofing wako vizuri, maana bati yenyewe inajieleza, yani jinsi ilivyotengenezwa na vipimo vyote, hiyo bati ya roofing inayo. Tofauti na hivi vingine, unaweza ukakuta muhuri wake hauonekani vizuri, basi mtu akichukua anakuwa na wasiwasi, lakini bati ya roofing akichukua mwenyewe anaielewa kabla hujamuelezea.
We bring to you the best quality mabati ya rangi right here in Mwanza, and we believe that based on the past experience where our AZ white is very much loved, we bring even better quality for the colored mabati ya rangi. So we thank you. Please look out, come to Gaini Hardware Limited to buy the iron sheets and or Umoja Hardware right here in Mwanza and other distributors and hardwares in the different regions across.
Hakuna bati feki, bati zote ni quality, tofauti ni geji. Kuna geji 32, kuna geji 30, kuna geji 28, lakini bati zote ni quality. Sema ubora wa kuweka geji 30 unaweka 32. Bati zote zinapauka kulingana na quality ya miaka uliyoweka. Kuna bati zinapauka miaka 2, kuna bati zinapauka miaka 5, kuna bati zinapauka mwezi mmoja.
Angalia kama simenti. Simenti sasa hivi imepanda bei. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunanunua mfuko zaidi ya 18,000, eh? Sasa hivi ni 23,000, 24,000, eh? Bati yenyewe unaona sasa hivi zimepanda bei. Tulikuwa tunanunua zaidi ya 200,000 na kitu, sawa, 250,000, sasa hivi 300,000 na unasikia. Halafu bati zingine si hazieleweki kama bati za rangi. Kuna bati zingine unapiga siku 3, 4, 5 zinabadilika rangi, unaona, na hilo serikali waliangalie.
Bati za rangi pamoja na nyeupe ambazo tunaita galvanize tunazo zote za kutosha kabisa. Kwa hapa Mwanza tuna store ya kutosha ipo Voili na tuna store iko National. Wateja wengi huwa hawaelewi bati ipi ni bora. Badala yake mteja anaweza akaja akawa anashikashika bati akiamini labda bati nyepesi sio bora na ile nzito ni bora. Lakini bati ina vitu vingi. Bati ili ikamilike, bati kuwa kamili kwa hizi bati kwa maana yani utachanganya zinki, aluminium na stili ambayo ni chuma. Bati ikizidi chuma itakuwa bati nzito, lakini inaweza kutoboka mapema kwa sababu chuma kimezidi. Kwa mfano kama ukitumia kalai na sufuria, lipi zito? Lakini lipi linaweza kudumu kwa muda mrefu? Maana yake utajua kwamba aluminium ikiwa nyingi chombo chako kitakuwa kinafaa zaidi. Sasa kwa bati za roofing sijawahi kupata changamoto ya kupauka. Kwa kweli roofing ziko vizuri. Kama kuna mteja analalamika kwamba kupauka vipi, anategemea labda kwamba naliponunua alinunuaje. Kwamba unaambiwa kabisa bati, kuna bati inauzwa shilingi 30,000, kuna bati inauzwa 35,000, kuna bati inauzwa shilingi 20,000, na wewe kwa majani unaunga mkono uchukue 20, maana yake mwenyewe unajua kabisa kwamba mimi naenda wapi. Ijapokuwa price ina matter, lakini sasa wewe mwenyewe unapaswa yani uchague kwa nini kuna utofauti wa bei kiasi hichi.